Kuhawisha teknolojia kama afisa mwandamizi na vilevile nimehusika katika programu ya SAIS. SAIS ni kifupi cha maneno ya ambayo ni Southern African Innovation Support Program ambayo inafanya kazi katika nchi tano, ambayo Tanzania ni mojawapo, Zambia, Botswana, Namibia na Afrika Kusini, na inakuwa supported na partners pamoja na serikali za nchi hii, lakini vile vile na fadhili kutoka ubalozi wa Finland. Sasa programu hii inalenga kusaidia nchi husika kwa maana kwamba kuboresha mifumo ya ubunifu na katika nchi husika, lakini vile vile katika ubunifu katika nchi husika. Na kila nchi ina taasisi ambayo inakuwa kama ndio mwenyeji au focal point, na kwa Tanzania Tume ya Sayansi na Teknolojia ndio imechukuliwa kama ndio focal point, ikiwa chini ya Wizara ya Sayansi, ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Programu hii ilikuwa inalenga hasa kuweza kusaidia maeneo matatu, kwamba kusaidia pamoja na wabunifu wenyewe, yani kuendeleza bunifu zao, lakini vile vile kusaidia mifumo ya kuweza kusapoti wabunifu katika zile nchi, ili wabunifu wa aina zote waweze kunufaika na mpango huu, wenye uwezo na wasio uwezo, walio kupitia taasisi na sio taasisi. Kwa hiyo kumekuwa na programu mbalimbali katika kutimiza malengo hayo. Mojawapo ilikuwa ni kutoa ruzuku, na hizo ruzuku zilikuwa za ushindani, na kwa maana inashindana katika nchi zote tano. Na ruzuku hizi, moja ya changamoto ya mahitaji yake ilikuwa ni kwamba kuandaa ubunifu ambao utakuwa umeshirikisha zaidi ya nchi moja. Kwa sisi umekuwa na manufaa makubwa sana, kwa sababu katika ngazi zote za vyuo vikuu hata wabunifu wadogo tulikuwa hatuna hiyo asili ya kuweza kushirikiana katika nchi ya mipaka. Kwa hiyo ilitufungua milango na kuweza kuona kwa kumbe kuna fursa za kuweza kushirikiana na nchi zingine katika masuala ya ubunifu, na ilikuwa ni manufaa makubwa sana. Na katika mpango huu kulikuwa na wito wa ruzuku kwa mitatu. Wa kwanza tulifanikiwa kushinda bunifu moja, na ya pili shindano lililofuata tulifanikiwa kushinda wabunifu watatu ambao walikuwa ndio wanasimamia miradi, wengine walikuwa kama ni partners. Kwa hiyo utaona kwamba kwa kiasi fulani tumepata mafanikio makubwa sana katika kuweza kupata uzoefu. Ya kwanza tulipata nani moja kina pili tukafanikiwa. Unaona kwamba kwa kiasi tulikuwa tumeongeza uzoefu tukaweza kuwa washindani zaidi. Maana yake nini? Maana yake sasa tuliweza kuwa na mawasiliano ya upana zaidi na kuweza kupata watu wameshirikiana kuandika miradi ambayo ilikuwa na maana zaidi. Na ya mwisho tumeweza kufanikiwa miradi miwili. Lakini ya mwisho ilikuwa kwa sababu ya ugonjwa wa COVID, ilikuwa inalenga zaidi masuala ya jinsi gani ya kuweza kuangalia changamoto ya COVID zaidi. Kwa hiyo lakini vile vile pamoja na ruzuku, mradi huu ulikuwa na component inaitwa Connected Hub, yani jinsi gani ya kuweza kuhusisha hizi majukwaa ya ubunifu katika nchi zote hizi tano. Na hii ilitoa fursa sana ya wabunifu kuweza kukutana na kuinteract na kupeana uzoefu. Kwa hiyo katika kila mwaka kulikuwa tunafanya mikutano katika moja ya nchi, na kwa kweli mpango huu umeweza kufunua fursa nyingi sana kwa wabunifu kuweza kujuana. Lakini vile vile kulikuwa na mpango wa kuweza kushiriki mara moja. Kuna mpango unaitwa Slash, ambao hii ni tukio ambalo linatokea mara moja kwa mwaka na mara nyingi kwa ikifanyika Finland. Kulikuwa na tukio moja ambao wabunifu nchi dunia nzima wanakutana, na kule kulikuwa na fursa kubwa ya kukutana na wawezeshaji. Kwa hiyo kulikuwa na mchakato wa kutambua kila nchi, wa kupeleka wawakilishi, na wawakilishi wakienda kule, lengo kubwa ni kuona jinsi gani zile teknolojia walizopeleka kule zinaweza zikapata wawekezaji. Na sisi tumekuwa tukishiriki hilo, na vivyo tulifanikiwa kupata wawekezaji walikuwa interested na ile program, wanafunzi walikuwa nani, wabunifu walikuwa wakienda kule, na hiyo vile vile imesaidia sana wabunifu wetu kuweza kuona kwamba wawekezaji wanahitaji nini hasa katika ngazi ya kimataifa. Sasa kwa mwaka huu, kwa bahati mbaya, kwa sababu ya tatizo la COVID, tumeshindwa kwenda kushiriki katika mashindano haya, lakini badala yake mashindano ya ndani yalifanyika, na badala yake kwa wale walioshinda waliweza kupata zawadi za kompyuta zilizosaidie katika kuendeleza bunifu zao. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo yamekuwa kwa upande wa ubunifu, lakini mpango huu vile vile ulikuwa umetoa msaada kwa zile nchi husika au zile focal point waweze kuja na miradi mbalimbali ambayo ingeweza kusaidia kuboresha ubunifu ndani ya nchi. Na sisi kama nchi tumeweza kutumia fursa hiyo kuweza kufanya miradi mbalimbali kama kuangalia masuala jinsi gani ya kuweza kupata takwimu za ubunifu kutumia STI indicators, na tumeweza Fursa ya namna hiyo, lakini vile tumetumia katika kushiriki mikutano mbili ya ndani na nchi za nchi kuweza kuona jinsi gani ubunifu unaweza kusaidiwa kwa kupitia mahusiano kati ya nchi baina ya nchi.